Nimejaalia kwa kila nabii maadui. Maadui hao wanakuwa ni shayatina, mashaitani. Allah hajaumba kiumbe shaitani. Kaumba mbingu, ardhi, kaumba malaika, kaumba majini, kaumba wanadamu, kaumba wanyama, kaumba wadudu, kaumba ndege, species nyingi za viumbe. Lakini hakuna kabila ya kiumbe anaitwa shaitani. Shaitani ni jina analobeba kiumbe kwa sifa yake mbaya. Hata nyoka anaweza akawa shaitani. Hata moshi wa kibatari unaweza ukawa shaitani. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini apenge pua yake mara tatu, kama anapenga mafua. Ukiamka tu kabla ya kufanya lolote, penga pua yako mara tatu. Na sababu akasema, lianna shaitana yabitu fi khaishumihi, kwa sababu shaitani huwa analala kwenye pua yake, kwenye mionzi yake ya pua. Sasa sio jini anakaa humu, kasema shaitani. Kuna vitu vibaya vikhabithi khabithi. Tunakaa kando ya barabara, watu wanajenga, vumbi lote la njiani linaingia mle ndani. Wewe ukilala unakuwa ndo umelala. Vitu ulivyoumbiwa vya kuchuja chuja, kudhibiti baadhi ya mambo vimerelax. Sasa wewe unavuta hewa imejaa moshi, imejaa vumbi, imejaa takataka tele, lakini ukilala uwezo wako wa viungo vyako kufanya kazi unapungua kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kama ulikuwa unavuta pumzi wakati umelala, huvuti pumzi kwa kiwango ambacho unavuta ukiwa umacho. Kwa hiyo ukivuta zile pumzi, kuna vichujio hapa kwenye pua vinadhibiti dhibiti baadhi ya takataka za vumbi, moshi na mambo mengine. Kwa hiyo ukiamka, ule uwezo wako wa asili wa kupumua unarudi. Utatumia nguvu nyingi kuvuta pumzi. Vilivyokuwa vimegandaganda hapa huenda ukavipeleka ndani, vikaenda kwenye mapafu, vitakudhuru. Lakini hatua ya awali ya usalama, penga vilivyopo hapa karibu vitoke, alafu uendelee kupumua kikawaida. Hiyo ni safety precaution, Mtume katoa hiyo. Usije ukalalamika, sijui mapafu yangu yako hivi, nikipumua hapa naona kichomi na Kuna mambo mengine tunayaandaa sisi wenyewe. Umefahamiana? Hatuchukui zile precautions tulizopewa na kuzifanyia kazi. Pia Mtume kasema, anapoenda haja mmoja wenu, hasa wanaume, basi baada ya haja, wakati anapostanji, akamue ile dhakari yake mara tatu hivi, binye binye kutoka shinani huku, kwa sababu wewe ukishamaliza kutabawal, mwingine unabakia njiani. Ushaondoka pale, ushanawa, unasikia kama vitu vinadondoka dondoka vinatoka vichiti chini. Sasa mbona mkojo unadondoka dondoka? Ndiyo, unadondoka dondoka. Ukishamaliza haja, kamua ule uliobaki baki njiani kwenye urethra utoke. Uliobaki kwenye kibofu utabaki kwenye kibofu, hautotoka. Lakini ule wa njiani, hebu kamua utoke, uwe msafi. Matokeo yake wewe utakuwa umekwenda chooni, umestanji, lakini chupi inanuka mkojo, kwa sababu ule uliobakia njiani unashuka baadaye taratibu, unadondoka kwenye nguo. Ni vitu vya kiufundi, Mtume vyote kafundisha hivyo. Kwa hiyo ukiamka tu safisha pua, vitakataka vilivyo hapa vitoke. Kaviita shaitani, lianna shaitana yabitu fi khaishumi. Mtu akilala vitu vikhabithi vibaya vibaya hukaa hapa puani kwake, kwanza avitoe. Kwa hiyo neno shaitani ninachozungumza hapa sio kwamba kuna viumbe wanaitwa shetani. Shaitani huwa ni kitu kibaya, na ndio maana hapa Allah akasema shayatina al-insi wal jinni, kuna mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Kwa hiyo hata sisi, mimi na wewe, tunaweza tukawa mashetani. Shetani la kibinadamu tena baya zaidi kuliko la kijini. Maana la kijini ukilipiga visomo mara nyingine huwa linapungua nguvu au linaondoka, lakini shetani la kibinadamu haliathiriki kwa Ayatul Kursi wala kul huwallahu. Anakujia, mwanangu, vipi?
Tujitoe basi. Mimi sina maisha leo. Usijali, wewe njoo na demu wako tu, magari yapo, vinywaji nishatayarisha, chakula kipo, pesa hizi hapa. Yaani wewe alimradi akukufurishe tu, fanya ukhabithi. Njoo na demu wako, sio mkeo, mwende mkazini mkatoke huko. Atakushawishi mpaka unaondoka naye na uustazi wako. Nasema Mungu atanisamehe leo moja tu. Si leo moja. Rafiki yako akawa shetani, huchomoki. Huyu rafiki yako mwenzio akawa shetani, ana nguvu ya kukushawishi mpaka ukafanya lisilostahiki kufanywa na wewe. Kwa hiyo Allah anasema manabii kawajalia kuwa na maadui, na maadui wa manabii shayatina al-insi wal-jinni, ni mashetani, ni viumbe wabaya wa kibinadamu na wa kijini. Viumbe wako majini, wako binadamu, lakini hao ndo wanaitwa thakalaini, ndio watahiniwa hapa duniani. Wanadamu na majini ndio walioandaliwa siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu na malipo. Wanadamu na majini ndio walioandaliwa pepo na moto, ndo watahiniwa. Thakalaini, viumbe wazito wawili. Hasa humu kwa viumbe wazito wawili watahiniwa, humu pia mna mashetani. Kwa hiyo shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini wanakuwa ni maadui wa haki. Hata akija mtume aliyetumwa na Mungu ataipata kwa viumbe hawa. Yaani maana yake, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal-jinni. Utaratibu ndo kama unavyouona, kila nabii niliyempa jukumu hili nimemjalia kuwa na maadui, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Maana yake kama ja'alna haulai almushrikina a'daaka, kama nilivyojalia hawa washirikina waliokuzunguka kuwa ni maadui zako, yuadunaka, wanakufanyia uadui, wayukhalifunaka, na wanapingana na wewe. Unawaita kwenye haki, wao wanakuhubiria, wanakuita kwenye shari, kwenye kufuru. Basi kama hali hii unavyoiona Muhammad, kadhalika ja'alna liman qablaka, hivi hivi ndivyo nilivyowajalia niliyowatuma kabla yako, minal anbiyai, katika manabii. Nimekutuma wewe unakutana na changamoto hizi, na niliyowatuma kabla yako walikutana na changamoto hizi. Adaun, nimewaekea maadui, min shayatina al-insi wal jinni, katika viumbe wabaya wasiokubaliana na haki katika binadamu na majini. Kwa hiyo kila kiumbe kikorofi shetani, binadamu akiwa mkorofi shetani, jini akiwa mkorofi shetani, na vitu vyote vibaya vibaya shetani. Fasbir ala al-adha, kwa hiyo subiri maudhi unayokabiliana nayo, vumilia. Hiyo ndo sunna, ndo mwenendo wa maumbile ya ulimwengu. Subiri, vumilia kwenye majukumu yako, kwa sababu ndiyo dasturi. Hata wenzio nilipowatuma walikutana na vitu kama hivyo. Fasbir ala al-adha kama sabaru, na wewe vumilia maudhi yaliyokukabili kama wenzio walivyovumilia maudhi hayo. Qala Ibn al-Jawzi, mwanawachuoni Ibn al-Jawzi kasema, kama btalainaka bil a'dai, kama nilivyokupa wewe mtihani wa kuwa na maadui Muhammad. Ibtalaina man qablaka, niliwatahini niliyowatuma kabla yako, minal anbiyai, katika manabii, liya'zuma thawabu, ili malipo yao kwenye kazi waliofanya yawe makubwa. Ukifanya kazi kwenye mazingira magumu, na wakati mwingine ukifanya kwenye wakati wa ziada, si unalipwa overtime? Kwa hiyo changamka, fanya kazi yako vizuri, na kadiri unavyopata mashaka makubwa ndo malipo yako yanavyokuwa makubwa.
Liyadhuma thawab, ili thawabu ziwe nyingi, ziwe kubwa. Inda sabri, utakapoonyesha uvumilivu kwenye mitihani. Inda sabri ala aladha, thawabu zinakuwa kubwa ukionyesha uvumilivu kwenye mitihani inayokukuta. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi aliyosimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, amesema Abi Huraira akamsikia Mtume akisema, inna a'zama aljazai min 'izami albalai, ukubwa wa malipo atakayolipwa mtu siku ya Kiyama unaendana na ukubwa wa mitihani aliyokumbana nayo duniani. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu fulani, ibtalahum, huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Faman radhiya, anayeridhia kwenye mitihani ya Mola wake, falahu ridha, Mola wake naye huwa radhi naye. Wewe ukiridhia na Mola wako anakuridhia. Waman sakhita, anayechukia kwenye mitihani anayopewa, fa alaihi sakhtu, na yeye huchukiwa, hukasirikiwa. Kuridhia ni kupi na kuchukia ni kupi? Kuridhia ni kwamba unakujia mtihani, unachukua hatua anazoridhika nazo Rahmani, basi wewe umeridhika na ule mtihani na utakuwa umefaulu kwa sababu umeufanya vizuri. Kuchukia ni kwamba ukikujia mtihani, hatua unazochukua ni za kumwasi Rahmani. Inawezekana umekufika mtihani mgumu baina yako na viumbe wenzako, ukasema haya si Mungu mtupu, na mkono wa binadamu umo. Mtihani kakupa Mola wako, unasema si Mungu mtupu na mkono wa binadamu umo. Sasa hatua unayochukua ni kwenda kumshitaki Allah kwa viumbe wake. Utakwenda kwa mganga, utatafuta jini umtume, utafanya hivi na vile. Mwingine hana jini, atumia hao mashetani wa kibinadamu, bwana niondoleeni fulani, ndani ya siku 3 nataka awe kesha kufa. Unaua. Inawezekana mtu kasema maneno tu hukuyapenda, ukasema huyu aondoke duniani kabisa. Yeye kasema maneno na wewe uwezo wa kusema maneno unao, hukutosheka na maneno ukasema muueni. Uliowatuma wakafanya kazi, wewe ndo uloagiza. Alimradi hatua mbaya unachukua. Kwa hiyo wewe hujaridhika na mitihani aliyokupa Mola wako, hatua mbaya unachukua za kuzidi kumuudhi. Kwa hiyo ukifanya hatua mbaya, Allah anakasirika na wewe. Hukuridhishwa na mtihani aliyokupa, na yeye haridhishwi na hatua ulizochukua, anakukasirikia. Ndio siri ya maisha. Kwa hiyo nimejalia kwa wenzako kama nilivyowatuma, kama unavyoona wewe ulivyokuwa na usumbufu, na wenzako niliwatuma wakapata usumbufu. Kwenye usumbufu malipo yanakuwa makubwa. Vitu vyote hivi vinazingatiwa. Siku ya malipo utafurahi. Hawa mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini, yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanaagizana, wanapeana maagizo, wanapeana wahi. Binadamu hukaa kwenye kiringe chake akawaita watumishi wake wa kijini, akawapa maelekezo na wakamtumikia. Na jini naye anakuwa na uwezo sometimes, anawatuma wanadamu wanayoyataka, akawapa na masharti yake, na binadamu wakawatumikia. Wanapeana kazi, majukumu ya kunogesha dunia zao na starehe zao. Wanapeana maneno ya udanganyifu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana wahai wenyewe kwa wenyewe, bimaana wanapeana maagizo, wanatumana mashetani wa kijini na wa kibinadamu. Yani yuwaswisu ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana wasiwasi. Wasiwasi ndo hayo maagizo. Unapewa kazi pengine ngumu, roho yako inakuwa nzito kupokea, lakini unaoshwa kwa hoja mpaka unaipokea na roho yako iradhi na unaenda kuifanyia kazi. Lakini wasiwasi huu au maagizo haya bidhalali washari, ni maagizo ya upotovu na shari. Unatumwa kazi mbaya ya shari na mwenyewe unaridhika kuifanya. Maneno wanayopeana mashetani wa kibinadamu na wa kijini, zukhrufal qawli ghurura, ni maneno yaliyopambwa pambwa. Zukhruf ni mapambo.
Yale maneno hurembwa yakapambwa, ukafikishiwa wewe ukayapenda, ukayafanyia kazi na roho yako tulivu. Uwa unaua kweli na unahakikisha hujakosea, anastahiki kuuawa uliyemuua. Hata hao mitume na masahaba zao wameuawa wengine, na wauaji wanahakika wamefanya sawa tu. Si mnakuta aya zinasema fariqan taqtuluna fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, nimetuma kwenu mitume wangu wengi, wengine mmewakadhibisha na wengine mmewaua. Sasa mtume anauawa, mtume aliyetumwa na Allah anauawa, na wauaji wanatumwa na binadamu wenzao na wanatumika, au watatumwa na majini na wanatumika, na wanajiona wako sawa, hawajafanya kosa, kazi waliopewa inastahiki, iko sawa, lakini wanapeana maneno yaliyopambwa pambwa, lakini ni ya uongo, ya udanganyifu. Yuwaswasuna bilkalami almuzayyan, wanapeana maagizo kwa kutumia maneno yaliyorembwa rembwa, yaliyopambwa pambwa. Wal abatila almumawwaha, na wanapeana maagizo ya batil lakini yamepambwa, yanaonekana ni maagizo halali, kumbe ni maagizo haramu. Liyughayyiru nasa, liyaghiru nasa, ili wawadanganye watu, wayakhdauhum, na wawahadae. Mtu anahadaiwa, anapewa kazi mbaya, lakini kwa sababu imepambwa, yeye anaonyeshwa hii ni nzuri. Fulani muue yule mshenzi, fulani muue kaua, fulani muue kwa sababu kafanya moja mbili tatu. Na wewe unachukua maagizo, unasema kama kafanya hivyo anastahiki, unaenda kuua. Yeye lengo lake fulani auawe tu. Maneno mazuri yanayokupa wewe kukutoa woga, usije ukaona unapewa kazi feki, akukinaishe kwamba ni kazi inayostahiki. Qala Muqatil, amesema Muqatil ni mmoja katika wanawachuoni, wakala iblisu bil insi shayatina yudhillunahum, Iblisi ameweka mawakala wake wa kibinadamu ambao ni binadamu mashetani wakorofi, yudhillunahum, wamsaidie kazi ya kuwapoteza binadamu wenzao. Binadamu anampoteza binadamu mwenzake. Binadamu anaweza kuambia kuswali swali ndio nini hapa kwetu, hakuna swala hapa, Mungu huko huko kwenu bwana, hapa hakuna Mungu hapa. Binadamu mwenzio anakuwa ni mkubwa wako kazini, anakufokea na unamtii. Haya, sawa afande, unashusha hivi uswali. Unaona? Ibilisi anawatumia binadamu mashetani wamsaidie kuwapoteza binadamu. Fa idha iltaqa shayatin al-insi bi shayatin al-jinni, fa idha iltaqa shaytanu al-insi bi shaytani al-jinni, wakikutana shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini, qala ahaduhuma li sahibihi, mmojawapo anaweza akamwambia mwenzake, aidha binadamu anamuamrisha jini au jini atamuamrisha binadamu, amwambie inni adlaltu sahibi, mimi nina rafiki yangu mmoja nishampoteza, nishamuweza tayari tunaye, bikadha wa kadha, nimempoteza kwa jambo fulani fulani. Fa adlil anta sahibaka, kwa hiyo na wewe mpoteze rafiki yako huyo mmoja huyo, tunamhitaji kwenye genge letu. Tunamsikia mtu haoni haya kusema mimi ama devil worshipper, mimi ni mfuasi wa shetani. Naona mimi nimefanikiwa kumpoteza rafiki yangu mmoja wa karibu, kwa hiyo na wewe mpoteze rafiki yako fulani wa karibu, bikadha wa kadha, tumia hili na hili na hili, hebu fanya azini, fanya afanye hivi, mshawishi aende kwenye jambo hili. Wanapeana maagizo kama hayo kwa sababu zinazotolewa anazopewa huyo anayefikishiwa ujumbe zimkinaishe moyo wake. Fadhalika wahyun ba'dhum ila ba'd, huo ndo wahyi wanaopeana wenyewe kwa wenyewe. Yule rafiki yako fulani tunamtaka bwana, anatufaa, hebu fanya mitikasi 1 2 3, tunamuhitaji. Unatumwa wewe, unamchimba mpaka unampata, anakuwekwa kwenye kundi. Hivi ndivyo wanavyopeana wahi. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, ma faaluhu, wasingepotoshana viumbe kama hivi, wasingemkufuru muumba wao kiasi chote hicho, wangemheshimu, wangemtii. Angetaka Allah yasitokee haya, uwezo anao wa kufanya yasitokee haya, angewanyosha wote. Bimaana lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma ada haulai anbiyaahum, hawa watu mashetani na majini mashetani wasingewafanyia uadui manabii wao. Angetaka Allah manabii wake angewalinda, wakapendwa, wakafanya kazi zao bila ya bughdha yote, si wametumwa? Lakini hao manabii wamekumbana na changamoto nyingi, mitihani mikubwa. Walakinna hikmatallahi, lakini hiyo ndo hikma ya Allah. Hata wale anaowapenda mitume wake wamepata mitihani migumu, ni hikma ya Allah. Iktadat hadha ibtila, hikma ya Allah imepelekea itokee mitihani hii kwenye maisha, na mbele huko kuna siku ya malipo, watakwenda kufurahi watakavyolipwa usumbufu walioupata kwenye majukumu yao ya kazi. Ibrahim katiwa kwenye moto akiwa yuhai, kahukumiwa moto yeye mtume wa Mungu na washirikina hapa duniani, katiwa motoni. Ni mtihani mgumu, lakini kwa sababu ya subira yake atakwenda kufurahi siku ya malipo atakapolipwa. Qala Ibn Kathir, na amesema mwanachuoni Ibn Kathir, wadhalika kulluhu biqadari llahi wa qadaihi, yote yanayotokea kwenye ulimwengu huu yanayowafika mpaka watu watukufu watiifu kwa Allah, yote haya yanatokea kwa sababu ya kadari ya Allah, kisha kadiria hivyo, wa qadaihi, na ni maamuzi yake Allah, kaamua awafikishie vipenzi vyake mitihani hiyo migumu. Wa iradatihi wa mashiatihi, yanatokea hayo yote yanayotokea kwa matakwa ya Allah. Ye Allah ndo kataka yatokea hayo. An yakuna likulli nabiyin aduun, kapanga Allah kila nabii awe na maadui. Sasa kama nabii ana adui, wewe usiokuwa nabii ndo nani usipate uadui kwa wenzio? Kumbana na changamoto zako, ukabiliane nazo kwa njia ambayo hutomwasi Allah, lakini utegemee kwamba changamoto hizo zina malipo yake mbele ya Allah usiku ukirudi. Dhalika kulluhu, yote hayo, biqadari llahi wa qadaihi, yanatokea kwa kadari ya Allah na maamuzi yake, wa iradatihi wa mashiatihi, na kwa kutaka kwa Allah matashi yake, an yakuna likulli nabiyin aduu min haula, kataka Allah kila nabii awe na maadui katika hawa viumbe wabaya wa kibinadamu na wa kijini. Fadharuhum wama yaftarun, aya imemalizia kwa kusema basi waachilie mbali hao washirikina na uzushi wao wanaouzua. Fadharuhum, achana nao, wapotezee. Wama yaftarun, na mambo yao wanayoyazua. Wenyewe wanajiona wamepata kwa kupewa dunia yao, wanalinda dunia yao, waache walinde dunia yao. Wewe shughulika na akhera yako na walio nyuma yako. Utrukuhum, achana nao. Wama yudabbirunahu, na njama zao wanazopanga dhidi yako. Minal makaidi, katika vitimbi. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, kafika wa nasiruka, Allah atakutosheleza na atakunusuru. Wao wanapanga, lakini Allah anajua wanachokipanga. Yeye kakutuma, anajua vipi kukuhami na kukulinda. Kafika, atakutosha Allah, wanasiruka, na yeye ndiye mwenye kukunusuru, alaihim, dhidi ya njama na vitimbi vya maadui zako.
Kwa hiyo hata yeye mtume kajulishwa haya yote yamo katika mpango kazi wa Allah. Kuwa na uvumilivu, perform vizuri, fanya kazi zako kwa utaratibu uliopangiwa. Haya mengine wanayoyafanya wewe waachie, wapuuze tu, halitokufika ila alilopanga Allah liwe ni sehemu ya mtihani wako, litakufika. Mengine Allah atayapoteza, atayakinga, hayatokufika, lakini litakalokufika ujue ulichukulie ni sehemu ya mtihani wako na Allah atakulipa juu ya hilo. Kutokana na muda, inshallah kwa leo zinatosha hizo aya mbili. Narudia tena mara moja tafsiri ya aya ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walau annana nazzalna ilayhimul malaika, lau kama sisi, yani yeye Allah, tungewateremshia hawa washirikina malaika kutoka mbinguni kabisa, wakaja wakawaona. Wakallamahumul mauta, alafu tukawafufulia ndugu zao, jamaa zao, wazee wao waliokwisha kufa, wakaja wakaongea nao. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, na tukawakusanyia vingine vya siri tukawawekea mbele yao vya ajabu ajabu, ili viwasaidie kuamini. Si wanadai muujiza? Hata tukawakusanyia vyote vya tunu tukawaonyesha. Ma kanu liyuminu, hawa si wa kuamini, hawatakuwa wenye kuamini, ila an yasha Allahu, labda atake Allah. Akitaka Allah atalazimisha waamini, lakini kwa sababu kawaacha hivyo walivyo, watabaki kuwa hivyo hivyo walivyo. Walakina aktharahum yajhalun, lakini wengi wao wamejingikiwa, hawafahamu uhalisia. Wengi wao hawafahamu, wapo tu, na wengine wanaitwa wasomi, lakini elimu yao haijawasaidia kuwa na maarifa ya kutosha kufahamu angalau kutofautisha rangi nyeusi na nyeupe. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, kama hivi unavyoona ndivyo tulivyojalia kwa kila nabii, tumemwekea maadui, tumemjalia ana maadui. Shayatina al-insi wal jinni, maadui wa nabii ni mashetani, ni wale viumbe wakorofi wabaya katika binadamu na majini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, hawa huwa wanapeana maagizo wenyewe kwa wenyewe. Binadamu wabaya na majini wabaya wanaagizana kazi, wanatumana wenyewe kwa wenyewe. Zukhrufal qawli ghurura, wanapeana maneno yaliyopambwa pambwa ya udanganyifu, maneno yaliyopambwa pambwa ya udanganyifu, ya kuudanganya moyo, ili unapopewa jukumu lako ulifanye kwa utulivu bila ya woga, uwe na confidence. Walau shaa rabbuka, kama angetaka Mola wako, mafaaluhu, viumbe wake wasingefanya maajabu kama haya. Kama Mola wako angetaka, mafaaluhu, viumbe wake wasingefanya mambo kama haya. Fadharhum wama yaftarun, kwa hiyo wewe wapuuzie tu na wanayoyafanya, wacha tu wafanye yaliyo ndani ya uwezo wao, maadamu yanawezekana watafanya. Siku zao zinahesabika, kila mtu siku zake zikisha anaondoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaenda zake kaburini. Kapanga mengi makubwa, lakini hawezi kuyakamilisha yote, lakini mipango yake imezingatiwa na atakwenda kulipwa alichokipanga. Kwa hiyo wewe waache, hii ndo amali waliochagua kufanya duniani, na wewe fanya amali zako ulizoagizwa kufanya duniani. Wao wanafanya wanazojipangia wenyewe, wewe fanya amali ulizopangiwa kufanya. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeishia 112, tutakuja kuondokea kwenye aya 113 kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu Wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana sallimna minal mukhziyati wa dullana ila alkhairati wa as'idna fil hayati wa ba'da al mamat ya waliyal khairat. Rabbana wa ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.